Mke wangu bwana, hebu acha utani bwana.
We, si umesema unataka kuondoka? Ah, chukua ile takataka yako uondoke. Usifikiri utanitishia hata siku moja. Chukua takataka yako toka.
Ndugu yangu vipi wewe? Mbona pilipili umeitoa?
Ah, hii kali sana hii.
Basi mimi mwenzio nishajizoelea mambo ya kuwashawasha. Na mboga unaiona jinsi ilivyokuwa testa eh? Mke wangu. Mke wangu anajua. Anajua. Na mboga ilivyotuishia hivyo. Nani mke wangu? La Azizi.
Tunatoana kwenye mudi bwana, kula starehe. Unasemaje?
Mboga imetuishia.
Ha? Kwa hiyo
Mboga imetuishia hapa.
tulinunua fungu moja. Hatukupika mto la dagaa hapa.
Yaani mpaka nyie mijitu mizima mnakomba mboga. Mbona hamna haya nyie wala huzuni?
Hivi Mama Angel, ni kwa nini wewe umejiwekea utaratibu kila siku lazima utoke hapa nyumbani? Alafu cha ajabu haupiki, wewe unajiondokea tu. Shida nini?
Baba Angel, mimi sikuwa mbali. Fiongo alinipigia simu, niambia kuna kazi naenda kuniunganisha nayo. Kwa kwenye story story tu ndo muda kwa mfano nini? Umeenda. Naomba unisamehe kama nimekukwaza.
Okay, sawa. Mimi nimekusamehe.
Hata hivyo Baba Angel, ni kwamba msingi wa biashara. Ili na mimi nifanye mambo yangu. Maana nina vikoba na michezo. Naona mwenzangu upo kimya. Na hata kama nikwambia Baba Angel naomba kila siku hela ya mambo yangu, unakuwa mkali sana. Kwa hiyo sasa sijajua unawaza nini mwenzangu.
Yaani mnashindwa kutumia mboga vizuri na huo ugali ili mkashiba, mnakomba mboga. Mnategemea nini? Kuongezwa. Dada, watu wazima wakikomba mboga maana yake wameshiba. Ule ugali pale nenda kauondoe tu.
He?
Unapeleka wapi ugali sasa?
He? Sasa si mmemaliza mboga?
Amna mboga vipi?
He?
Na vipi bwana?
Tumemtafuta vya kutosha mpaka hivi sasa jioni. Huu ni muda wetu wa kwenda nyumbani na kupumzisha akili kwa ajili ya kesho.
Ni sahihi kwenda kupumzika kakaangu, lakini mimi ninavyoona ni bora tungeendelea kumtafuta.
Lakini Angel, kila mtu mtaani ukimuulizia hilo jina hawalifahamu. Sijui umenielewa eh? Na kingine ulichofanya uzembe dada yangu ni kwa nini picha yako ulipoteza?
Mama Angel, mimi kukaa kwangu kimya sio kwamba nimepuuzia jambo lako au sio kwamba nimekudharau. Mimi natafakari wewe ufanye biashara gani ambayo italeta faida kwako na kwa familia hapa nyumbani. Si unanielewa? Lakini wewe unaweza ukaniambia unataka kufanya biashara gani, ila tu isiwe kubwa, yani isiwe ya kipato kikubwa, kwa sababu unajua mimi kazi yangu ni ndogo.
Mume wangu, mimi hata ungenifungulia genge isingekuwa kuna tatizo lolote. Maana nadhani hata marafiki zangu wengi wanakuwa na magenge, lakini pia wanapata hela ndogo ndogo za kufanya mambo yao.
Sasa kakaangu, wewe mwenyewe unajua kabisa nimepolwa vitu vyote, alafu unaendelea kunilaumu. Sio sawa kulaumiana, jambo limeshatokea, limeshatokea. Cha msingi tuendelee kumtafuta ndugu yetu mpaka tutakapompata, kwa sababu muda bado.
Mimi naenda, lakini niko kinyonge sana hapa kwa sababu nimeshachoka. Siwezi nikafanya kitu kingine zaidi. Twende.
Tuachie wenyewe ugali, tunajua tunakula kwa staili gani. Ndugu yangu, tukatafute.
Hapa hali ishakuwa ngumu. Hali ishakuwa ngumu. Tukubali matokeo. Tumeamua.
Wow. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Kwa sababu hiyo kazi uliyosema utakufanya ya genge, mimi naamini hutakuwa mbali na nyumbani. Kwanza, sitaki mwanamke wangu uwe mbali na mimi kabisa. Napenda muda wote niwe nakuona. Sawa? Kwenye hilo nilikuwa naomba unipe siku 4. Nitakuwa nimekamilisha kila kitu.
Sawa, nakusikiza wewe.
Utakuwa umeridhika. Ndio maana nakupenda sana mwanamke wangu mwenye kasura ka upole.
Napenda pia.
Kusema kweli maisha mimi nayoishi nayo, kusema kweli mimi nishachoka. Huyu nisipomwambia atazoea. Ndio itakuwa tabia yake. Amka, amka. Hivi nikuulize, ile tabia ulionifanyia mimi mchana mbele za watu, kunizalilisha kule, kosa langu mimi kukwambia katuongeze mboga au inakuwaje?
He?
Ah, sio hii nakuuliza, kosa langu mimi kukwambia katuongeze mboga na kunijibu majibu kama yale, majibu ya nyodo.
Wewe nakujua tangia tuko kule, wewe ndio mzoaji mboga mkubwa. Wale kaka zangu pale wote nawajua, pale mboga wale wanakula vizuri. Humu ndani kila siku walikuwa wanaishi kifamilia, haijawahi kuisha mboga kizembe namna hii. Halafu kipi mimi nilichokukosea kukwambia hakuna mboga? Kweli humu ndani sasa umeshaliona bwawa samaki, wewe umezunguka zunguka kote huko. Umelikutana na bwawa samaki wewe humu ndani. Wale dagaa walikuwa 1000. Halafu nikikwambia eti kwa vile nimekuleta kwetu.
Mimi nilikuwa na wazo. Kutokana na hali yetu ya maisha sasa hivi sio nzuri. Pia vile vile hatuna kabisa vyanzo vya kutuingizia pesa. Ukiangalia chumba kinahitaji pesa, na sisi wenyewe tunahitaji kula, tunahitaji kuvaa. Naye pia hauna kazi ya maana. Kwa mimi nilikuwa naomba mume wangu tungerudi nyumbani kwanza, nyumbani kwetu pale, kwa sababu pale nyumba ni kubwa. Isitoshe pale dada zangu wote wanaishi na wanaume zao pale, wanakula vizuri, wanalala bila shida yoyote. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu mume wangu turudi kwanza kwa baba, mambo yetu yakikaa sawa, basi tutaendelea na maisha yetu.
Haki ya Mungu. Hivi niongee mara ngapi kwenye hili swali? Mara ngapi naliongelea hili jambo? Mke wangu, siwezi kuinua mguu wangu hapa nikaondoka vimbele vinyuma na mafurushi yangu kichwani, eti naenda kuishi ukweni.
Au sio? Nisikize kwa makini, sawa? Kipindi tunaishi kwenye chumba kile kule, tumeacha chumba kule, umeniambia twende ukaishi kwetu. Nimekuja kuishi kwenu, unaanza kunifanyia matatizo, unaanza kunifanyia manyanyaso ambayo yani sielewi kichwa wala miguu. Hivi kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Eh? Kisa nakaa kwenu? Eh? Kisa nakaa kwenu? Kwa nini unanyanyasa mtoto wa mwenzio kama hivi? Eh? Sinaongea na wewe. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa nitaondoka. Usinitishie mimi hapa, mimi nitaondoka. Nitaondoka sasa. Nitaondoka. Siwezi kuishi kama haya. Acha na mateso.
Usinitishe. Usinitishe. Humu ndani akikuhusu kitanda, alikuhusu godoro, wala hivi mito uliolalia haikuhusu. Unaweza ukaondoka. Chukua shangazi kaja yako, toka. Mimi niko katika msimamo wangu. Nikikuona unamaliza mboga sitoacha nikwambie.
Kwa hiyo unabwata kila mtu asikie huko nje, si ndio? Familia yako kwa ujumla wasikie, unanibwatiza sasa, mimi niondoke sasa, si ndio? Mimi nimekuja shangazi kaja humu ndani, si ndivyo?
Hivi jamii itanichukuliaje mimi? Yaani sio jamii tu. Yaani nitaonekana bogus, tena ni mtu wa mwisho kwenye dunia. Mama, sijawahi kukupinga katika ushauri wako siku zote, lakini kwa jambo hili huwa nakupinga mara kwa mara. Siwezi. Yaani leo umenifanya nimkumbuke marehemu babu yangu. Katika vitu alishawahi kuniambia na kunisisitiza, akaniambia Zingatia sana katika maisha yako kwenda kuishi ukweni. Ukiweza kwenda kuishi ukweni, utaonekana mwanaume bogus, tena ni mwanaume ambaye hauna ramani kwenye maisha. Mke wangu, sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Sijawahi kukukatalia kitu chochote kile. Kwa hili siwezi kuinua mguu wangu hapa nikaenda kuishi kwenu. Mama, kama wewe unaondoka, wewe ondoka, mimi niko tayari kabisa kukuruhusu.
Mimi naondoka. Mimi naondoka.
Unaweza ukaondoka. Chukua shangazi kaja yako, toka.
Unaota nini? Yaani mtu kukinjoi kidogo tunaanza kutoa povu, ondoka, ondoka. Sasa ondoke nende wapi?
Wasi ulikuwa unaongea uko serious, mishipa ya shingo imekusimama. Eti ulikuwa unanitania. Mimi na utani na wewe.
Hivi
Eti sasa hivi unasema unanitania. Mimi nitani wako. Mimi na ubi kwetu Mtwara na adharamu wapi na wapi?
nisikize basi kwanza. Sasa unaenda wapi siku? Tumalizie tulale bwana. Kiwango bwana, hebu acha huko bwana.
We, si umesema unataka kuondoka? Ah, chukua takataka yako uondoke. Usifikiri utanitishia hata siku moja. Chukua takataka yako toka.
Sasa unaondoka unaenda wapi na wewe? Mama nani? Sasa unaondoka.
Nenda mamangu, lakini sio mimi, sio mimi. Hassan, Hassan kijana wa mzee Kabogo. Siwezi, siwezi, siwezi.
Yaani wewe mwanaume umezidi sana ubishi. Hivi unavyoongea hivyo, eti mimi nitoke hapa niondoke nikuache wewe hapa eh? Kumbuka mimi nawe tumefunga ndoa. Nawezaje kuondoka mimi hapa nikakuacha wewe wakati wewe ni mume wangu wa halali?
Safi, safi, hiyo nzuri. Na wewe kumbuka, na mimi siwezi kutoka hapa nikaenda kuishi ukweni, kwa sababu pale mimi ni ukweni kwangu.
Tatizo lako unaendekeza sana mambo ya kizamani Hasani. Mambo ya zamani ya zamani. Sasa hivi tuko karne nyingine hii, eh? Haya mambo ya si babu yako sio alikueleza nini yameshapita. Mbona mashemeji zangu pale wapo wanaishi vizuri tu eh? Wanakula, wanalala, maji bure, sabuni bure. Sasa wewe hapo wasiwasi wako uko wapi?
Au mashemeji zako, mashemeji zako wewe, wao ndio wameamua kwenda kuishi kule kwenu, ila mimi sasa, mimi siwezi kuinua mguu wangu nikaenda nikawafuata. Si umenielewa? Wewe bwana, hebu niache kwanza. Wewe mbona unapenda kunivuruga lakini? Hebu niache mimi.
Sasa sikiza nikwambie, iko siku mimi nitaondoka kweli humu ndani, alafu ukae peke yako uone kama hujaangukia pua na ubishi wako.
Mpenzi wangu Kimwiba, siku ya leo nina furaha kubwa sana, na hata nilivyoona asubuhi umenipigia simu nikafurahi sana kuja kukutana na wewe hapa, kwani najua kabisa nakuja kupata jibu zuri kutoka kwako mpenzi wangu.
Labda nikukumbushe kitu Beka. Wazee wa zamani walipenda kusema polepole ndio mwendo. Pia hawakuishia hapo, wakasema simba mwenda pole ndiye mla nyama. Hawakukomea hapo, wakasema mvumilivu hula mbivu.
Kimwiba, unajua fika kabisa mimi na wewe toka nimekutongoza hujanipa jibu langu hili sasa wiki ya pili. Hivyo unategemea Kimwiba mimi nitaishi katika mazingira gani? Au mimi nitakuwa katika hali gani Kimwiba? Eh? Tafadhali Kimwiba, naomba unipatie jibu zuri kutoka kwako.
Wewe Mwajuma, mimi nani yako?
Jamani, swali gani hilo unaloniuliza?
We mume wangu.
Sawa, umejibu vizuri. Mimi ni mmeo. Hivi kile ambacho amekifanya ndugu yako kiko sawa kile?
He? Wewe unaona hakiko sawa? Kwangu mimi naona kiko sawa vizuri tu. Kwa sababu yani nyie mpewe mboga, dakika chache tu mboga zimeisha. Mimi naona dadangu yuko sawa.
Nisikilize Mwajuma, sawa? Yaani kitendo alichokifanya au mlichokifanya wanafanyiwa watoto wadogo. Si unanielewa? Yaani watoto wadogo ndio wanafanyiwa vile, wanakaripiwa hata makofi wanapigwa. Yaani sisi tunasemwa sisi tunakomba mboga, tumemaliza mboga tu, ina maana wewe naomba uniheshimu.
Nakuaminia Kimwiba, naomba unipatie jibu zuri.
Anyway, mimi sijakuitia hayo. Nilikuwa naomba unisaidie shilingi 3,000 tu.
Kimwiba, unadhani mimi nitakuwa mtu wa aina gani kila siku kukusaidia wewe unachokitaka, lakini mimi jibu langu hutaki kunipa? Basi tuachane na hayo. Sina jinsi. Nitakupatia hiki nilicho nacho, japokuwa nilikuwa na hela kidogo tu ya kula mchana. Na 2,100 tu, naomba nachokupa upokee. Kimwiba, ng'ombe kastamili kaota nundu, ngoja ngoja yaumiza matumbo. Naomba nifikirie.
Mimi naona yuko sahihi dada kwenda kuchukua ule ugali. Kwa sababu nyie wanaume dakika chache tu mnapewa mboga na mmemaliza, alafu mnakuja kudai mboga. Hivi pangekuwa ni wewe ndio unatoa hela mfukoni kwako, alafu unaenda kulisha ule ukoo mzima, ingekuwaje?
Sawa. Mboga ziliisha. Kwa hiyo hamkuwa na lugha yoyote nzuri ya kuongea na sisi kama waume zenu. Japo heshima tu, mtuheshimu bwana waume zetu mboga imeisha ni ndogo. Ndio mtufanye kama watoto wadogo vile? Kweli? Yaani vile mlivyofanya wanafanyiwa watoto wadogo. Hata makofi wanapigwa. Sisi wanaume tena wanaume zenu mnatuambia tumekomba mboga. Hadi tunaona support. Mimi nakomba mboga mke wangu. Tena unachukua kabisa kachukua ile ugali. Unaninyang'anya ugali mimi, mmeo. Umekuja kuninyanyasa hapa, si ndio?
He, mimi sijapanga kitu chochote. But ukiwa kwenye hii nyumba utafata mambo ya humu ndani.
Na mimi sasa hivi mke wangu hapa sijakuita ili tubishane, ila nimekuita tuje tufanyeje? Tuelimishane. Mimi ninachokitaka sasa hivi. Sawa? Mkipika, mmepika chakula cha jumuiya. Sawa? Naomba ukate mamtu, kata kaugali ketu, tuje tule pembeni. Yaani mimi ninachokitaka ndo hicho. Ni tule mimi wewe ni mke wangu, njoo tule pembeni. Haya yote haya hayawezi kutokea. Siwezi kudhalilishwa mimi mke wangu upo.
Eti ukiwa unapika kikate uje tule mke wangu. Wewe kama hayo mambo ulikuwa unayataka, tafuta pa kwako. Nenda katafute sehemu yako ya mimi na wewe tutakapokuwa tunaishi, tutakapotengeneza familia zetu. So upo kwenye familia ya wengine, upo nyumbani kwetu, alafu unataka kupanga masharti. Hayo masharti kayapange kwako baba, ila sio hapa kwetu. Sio, umenielewa? Ukiwa nyumbani utafuata mambo ya hapa nyumbani. Usinipande kichwani. Umenielewa? Ukiwa kwenye hii familia ya mzee Kalavote utakula kwa makundi. Mimi na wewe tutashare shuka tu na sio vitu vingine. Sijui umenielewa? Ukitaka hilo swala nenda katafute kwako. We vipi? Usinichanganye mimi muda huu. Umenielewa? Alafu sipo kwenye mudi. Kuniambia hapo.
Hey, kumbe huyu mwanamke kazamilia, si ndio? Yaani kazamilia kabisa. Hey. Ah, nimepatikana mimi Ramio.
Makofi kidogo kwa mjomba wangu, wewe mjomba. Wewe mjomba waonyeshe. Wewe waonyeshe. Wewe jamani makofi kidogo kwa.
Unajua ndugu yangu, mambo yanaendelea humu ndani ni mambo ya kutia aibu, ni mambo ya fedhea, na tusipoyaongea haya sawa, leo yamenikuta mimi na kesho yatakukuta wewe, sio? Unanielewa? Issue iko hivi. Unajua tukio la juzi ni tukio ambalo nimefedheheshwa, nimetiwa aibu, na bora lingefanywa na mtu baki, angefanya angalau mke wako, lakini mke wangu ndio amefanya lile tukio la kunifedhehesha mimi mbele za watu kiasi kile.
Unajua nini ndugu yangu? Yaani usione nimekaa hapa kimya ukaona labda nimefurahishwa sana na hicho kitu. Kiukweli hiki kitu mimi kinaniumiza kichwa sana. Yaani huu ni udhalilishaji ambao unaendelea humu ndani. Tumeanza kuchukuliwa sasa kama watoto wadogo.
Dada yangu, nikwambie kitu. Kwanza kwa leo si nimeota nina mimba. Yaani hata sielewi hii ndoto ina maana gani. Hebu niambie nini maana ya hii ndoto?
Wewe ndoto, mimba. Haya, kwani mimi mtabiri wa ndoto? Ha? Uniambie tu kweli. Lini umeanza kutematema mate? Lini umeanza kutapika tapika? Na mwisho wa kuziona siku zako ni lini?
Yaani hadi wewe udugu uniamini ndio umefikia huko? Nimekwambia ni ndoto tu, hamna kitu kinachoendelea.
Yeah. Sasa sikuamini vipi? Mimi nataka tu uniambie ukweli. Udugu, tusifichane. Usio ushakulupua mambo huko.
Kilichobaki hapa sasa ni kutumwa tu. Nenda dukani kanichukulie vocha, nenda dukani kanichukulie kiberiti. Yaani ni manyanyaso juu ya manyanyaso.
Ipo hivi. Nisikize vizuri. Sawa. Unajua hizi dharau zinazojitokeza kwa kuwa sisi tumeacha makazi yetu, tumekuja kukaa katika familia yao. Unaona vizuri? Tunaonekana sisi humu ndani wanaume suruali. Kwa sababu tunalala bure, tunakula bure, tunakunya bure, na haya yote ndo yanatokea. Na hawa wake zetu adabu hawana.
Adabu hawana hata kidogo. Asu mke wangu mimi adabu hana hata kidogo.
Ehe. Hicho hicho ulichokisema kuhusu kuishi ukweni, hata wazazi wangu walishawahi kuniambia, mwanetu, fanya unachofanya usije ukakubali kwenda kuishi ukweni. Yaani ni bora umchukue yeye uje uishi naye huku kuliko yeye kwenda kuishi kule. Yaani utazalaulika, utanyanyasika. Na kweli nayaona, yaani maneno yao hajaenda bure. Mimi hapa nazalaulika, nanyanyasika. Yote kuja kuishi na sijui ilikuwaje, aliniburuza sana yule mwanamke.
Jamani, tusikilizane. Kazi ngumu, kazi ya watu. Bosi anangojea hesabu yake jioni na nguo zinawasha, sema tunavumilia tu. Kama mtu anabisha aje achukue dei wake atesti. Kazi hii bora ukutane na babako mkwe anajua harakati za maisha, lakini mama mkwe yeye anaenda kumwambia mwanae tu, mwanangu fanya fujo wachike momo kashakuwa chizi, kumbe niko ofisini. Langu jina naitwa Luatani ya Mnazo, Profesa Kashikashi, Mr. Kachupi, damu na ngozi, mtoto ni mikosi nikifa siozi au katuni boy. Ukipenda niite Mchina wa Gongo la Mboto, Ensa mlokosa matunzo katika ubora wangu. Janja la kutafuta jinga la kuonga, MC mkali wa vina kumpita Juma Nature. Makofi kwangu tafadhali, asopiga makofi mke wangu, hilo ndo jina langu. Asanteni jamani.
Niambie tu ukweli. Si umeelewa? Usio kama sisi. Si unamwona shemeji yako yumo humu ndani kama mzigo. Mimi mwenyewe nishajitwisha mzigo ambao siwezi hata kuutua. Ha? Hana anachokifanya humu ndani. Na wewe usilete mzigo humu ndani. Tafuta mwanaume mwenye hela. Tafuta mwanaume mwenye pesa zake mjini. Shemeji yako kazi yake humu ndani kula, kuoga na kwenda chooni na kupumzika tu. Hana kingine anachokijua. Hamna kitu chochote anacholeta humu ndani. Hasa na wewe fanya yote shoga yangu, ila usikosee kuwa na mume
Yote na yote. Mimi na wazo. Hawa wanawake watabaki kuwa wanawake, tena wanawake wenzetu.
Na wewe wanawake wenzetu,
Sina maana hiyo, namaanisha kuwa hawa wake zetu.
we bwana wewe.
Sina maana mbaya. Ipo hivi sasa nisikilize bwana. Tukubaliane. Sawa, tukubaliane. Hawa wanawake bila kuwatingisha hawa, kichwani watakuwa hawatoki. Washatupanda sana kichwani.
Yaani kuwatingisha unamaanisha nini?
Na wewe hujaelewa wapi? Namaanisha kwamba hawa bila kuwatingisha, yani hao kuwaekea mikazo, hata kuadhabu vibao mara moja moja hawa. Lazima tuwatingishe. Hawana tofauti na dawa kizungu. Lazima uitikishe kwanza nifanye kazi. Hawa washatupanda sana kichwani.
Sasa sikia. Yaani kama kutupanda kichwani, wameshatupanda. Kama huyo mke wangu mimi ndo keshanipanda, yupo hapa kichwani anacheza mdumange, msondo, yani ngoma yoyote anayoitaka yeye anacheza. Cha msingi hapa ni kuwashusha kichwani. Na tunawashusha vipi? Kama ulivyosema. Tunawagusa kidogo.
Mimi naenda kwanza na mke wangu. Wewe wote majibu utayaona.
Mimi taarifa utaipata.
au kuwa na mpenzi. Huyo kienda kukulupua mambo huko, jua mwanaume kwenye mfuko panajitosheleza, pamejaa tele, si umeelewa? Usikosee. Wewe mwenyewe unaelewa maisha humu ndani, asikulete humu, muondoke, si unaelewa hapo?
Vipi, mbona kunigeuka? Dadangu, kuhusu wanaume wenye pesa, hizo sio shida zangu. Na sio mwenyewe unanielewa mdogo wako. Siwezi kuleta dume suruali humu ndani. Sio shida zangu.
Hapo tu Angalia mwanaume ambao ni sahihi. So baada ya siku anatoka huko naye anakuja humu humu ndani. Unajua mambo ya humu ndani. Si umenielewa? Yaani hapo ndio usijichanganye. Mimi na wewe tena.
Kwa mimi ninavyoona hapa sasa hivi, tukiendelea kuzunguka hivi kama jana tutakuwa tuambuli chochote. Sasa basi, mimi nilikuwa naomba wewe uchukue njia hii hapa hii, alafu mimi nitapita ya huku ya kwenda bondeni huku. Tutakutana kule tulipoelekezana jana. Nadhani unafahamu. Ila sasa dadangu, uwe makini na wewe kwa sababu ulinyang'anywa mkoba, ukaporwa simu na picha yako pia.
Sawa, hamna shida kaka, nitakuwa makini. Na hilo swala ni zuri, hamna shida.
Nakutakia la heri.
Haya.
Ah, poa. Safari njema.
Dada zangu, mimi nimekuja leo mwenzenu nina shida. Kwa naomba mnisikilize, alafu mje mnanisaidiaje.
Tunakusikiliza.
Ongea, tunakusikiliza.
Mwenzenu nina matatizo. Toka mume wangu aachishwe kazi, hali yetu ya maisha imekuwa sio nzuri. Isitoshe, tunadaiwa hela ya kodi. Na mwenye nyumba ametugawa wiki moja tu, tukishindwa kulipa hiyo hela tuhame. Pia vile vile dada zangu, nimetoka nyumbani, kipindi niko njiani nakuja huku, hamwezi amini. Nimemkuta mume wangu amevaa kijola, ananengua mbele za watu.
Makubwa. Eh?
Kwa kumbe mimi nawafurahisha ninavyoongea na nyinyi.
Endelea.
Hapana, tunakusikiliza, ongea.
Kwa ndio hivyo ndugu zangu, mimi nimekuja hapa nilikuwa nawaomba mniazime 50,000 tu nikalipe kodi. Alafu mume wangu akizunguka kwenye mizunguko yake akipata basi nitarudishia.
Ndugu yangu, 50,000 mimi wala hata sina. Labda kwa dada mkubwa labda anaweza kuwa nayo.
We, mimi hata rangi yake nimeisahau. We, kubwa hiyo.
Sawa ndugu zangu, kama hamna pesa basi nipeni hata ushauri ili nijue nafanyaje mwenzenu. Kweli nina shida.
Hicho ndio ulichokakisahau. Sasa cha kukushauri, kachukue kila kilicho chako, rudi hapa ujumuike na sisi. Si hatuli.
Tunakula vizuri.
He, dada. Kwa ndio ushauri gani unaonipa? Yaani mimi nikabebe mizigo yangu huko nije nilete humu ndani. Alafu mume wangu huko namwachia nani?
Kwa hiyo ulitaka nikwambie utoke na wewe chizi wako utuletee humu ndani?
Kwa mume wangu mimi leo kawa chizi, si ndio?
Dada, chizi? Wewe ulisikia wapi Tanzania hii mwanaume ambaye anaovaa kijola ni chizi? Huyo sio chizi. Huyo kaishia left group.
Damwaju.
Nini?
Hivi wewe wa kumtolea mume wangu maneno mabaya kama hayo? We dada wewe. Damwaju, nakwambia tutakosana.
He? Uspaniki ukiwa unaambiwa ukweli. Mfano nzuri, angalia kwa shemeji zako. Ushawahi kukutana nao wamevaa vijola au madera? Ha, usiambiwe.
Dada, mimi ngoja niondoke zangu.
Sina mambo mengine ya kuongea kuhusu watu walio left group. Mimi ngoja natoka zangu niende kwenye mihangaiko yangu.
Kuna mwana mbilika.
Damani unanitafuta.
He wewe. Alafu wakati mwingine utumiege busara kidogo. Sisi si dada zako sisi.
Mngekuwa nyinyi wakubwa mnajiheshimu mngenishauri upumbavu kama huo.
Kukwambia urudi nyumbani. Haya basi kajiunge naye huko anakovaa vijola moyote.
Ile miono yako umelisi mjomba.
Sasa mjomba, si unajua nimefuata kwa mama tena mjomba wangu na wewe.
Lakini mimi mjomba wako sio mama.
Sawa. Sema mjomba, yani huwezi amini. Mimi hapa nilikuwa natamani show ishe tu. Kile kijola nikivue. Nilikuwa kama nimevaa jumba bovu mjomba wangu, nimejivisha jumba bovu.
Sasa mjomba, na mimi nimekukubali sana maana pale unajua mjomba umegonga mle mle. Yaani mle mle sema hujachangamka mjomba, changamka bwana, kesho jitahidi. Mambo yataenda vizuri tu mjomba. Mwenyewe si umeona pale imetoka 10,000 tu leo. Lakini kama ungechangamka mjomba, mambo yangeenda vizuri.
Sasa mjomba, hapo kwenye 10. Mapema yako 5,000, yangu 5,000. Mimi napasua njia hii mjomba.
Mjomba wewe naona kidogo umeplay. Sasa mjomba, hela yenyewe hii kidogo tena unataka nawe tugawane mjomba? Ah, mjomba mjishikilie bwana. Wewe kesho wahi mapema kama kawaida, tutoke kazini, kinachopatikana nitakupoza. Imepatikana 10,000 mjomba, naona unataka umumu. Ah, mjomba mjishikilie bwana.
Mjomba, serious au?
Tumemtafuta vya kutosha, pasina mafanikio yoyote yale. Mimi naona tungelirudi zetu tu nyumbani, tuondoke.
Sidhani kama itakuwa sahihi kuondoka bila kumuona ndugu yetu. Halafu kila nikilala naona kabisa Roho wa Mungu ananionyesha kakaangu anapitia mateso. Atakuwa maeneo haya haya. Alafu kaka, ukiangalia tumepoteza muda mwingi kumtafuta. Alafu leo hii tuondoke bila kumuona ndugu yetu? Haiwezekani. Yaani wewe kama unaenda wewe nenda.
Mjomba, kuna hela hakuna utani. Mjomba ajitahidi, kazi ngumu hii. Wewe miuno yote mjomba wako kukata miuno kama paka chongo nyumbani huko na familia mjomba. Wewe wajua wajomba zako nyumbani unataka wapenjao.
Tulia kwanza mjomba, tulia. Na mimi tulia, mimi niseme. Mjomba, unajua kabisa fika. Mpaka nikuja nikakwamba mjomba, nipe na mida yako na mambo yako. Dewaka umenipa, tumeanza kukamua show. Tumepata 10,000. Unajua kabisa mjomba, nyumbani nimemwacha mjomba wako. Sasa haya, nimetoka patupo, hajala chochote mjomba. Sasa mjomba, mida hii saa 11 tunatengeneza shughuli yetu mjomba. Naenda mikono mitupu kweli mjomba? Nitaeleweka mimi? Shida sio kuongea mjomba, anakula nini hapa? Anakula nini mjomba?
Mjomba, wewe mtoto wa kiume pambana sasa. Unaponiuliza mimi nikiwa nakula nini kutafutie mimi mjomba?
Mjomba, tuna mchango wetu mjomba, 10,000.
Mchango wako wapi mjomba? Kazi kubwa nimefanya mimi pale mjomba. Kazi gani uliofanya wewe?
Mama ya.
Wewe kesho jitahidi mjomba, wewe usiwaze. Kesho jitahidi mapema, njoo pale tuvae dera kama kawaida tutapata mjomba, kesho nitakupoza. Mimi mjomba, ngoja ni bwana nikuache niwahi. Kesho mapema mjomba, wahi bwana.
Mjomba kweli masiara mjomba.
Mambo yenyewe hajakaa sawa mjomba. Wewe uliyataka mwenyewe, uliambiwa soma na wazazi wako ulijua unaonewa. 200 kalisho wenu unaingia banda vile leo video na geuka wewe mjomba unalalamika. Kaza wewe, kesho jitahidi bwana mjomba bwana.
Mjomba kweli mjomba?
Mambo hajaenda sawa.
Mjomba ndio unataka kweli hivyo mjomba? Mjomba buku basi mjomba wangu nako kwenda mjomba unajua hali halisi mjomba wangu. Wewe mjomba. Ah mjomba jamani. Ndio nini sasa mjomba hivyo?
Mimi siwezi nikaondoka nikakuacha wewe hapa. Lazima mguu wako mguu wangu tuondoke twende wote nyumbani. Tunamtafuta Kevi, hakuna wote anayemfahamu. Alafu kingine ni uzembe wako umesababisha mpaka sasa hivi tunahangaika. Light kama usingelipoteza ile picha, basi mambo yangekuwa amenyoka.
Huu sio wakati wa kulaumiana kaka. Mimi naona bora tumtafute ndugu yetu, na kama wewe unahitaji kumtafuta, wewe nenda tu.
Mimi siwezi nikaondoka bila wewe. Mimi nilijua tu utaweza kunibadilika na ni kweli umenibadilika. Kwa hiyo ina maana mimi sina uchungu na kaka yangu, si ndio? Kwa hiyo ina maana mimi sio damu yangu ile paka nisione uchungu. Yule ni kaka yangu pia.
Na nina uchungu naye.
Kumbe umesharudi mwenzangu.
Nimerudi mke wangu. Nimekaa muda mrefu sana hapa. Linaendea lisaa lizima sasa. Ulikuwa wapi?
Mimi nilitoka mara moja, nilienda nyumbani kusalimia.
Oh. Kumbe ulikwenda nyumbani?
Eh.
Jambo zuri kwa kweli. Basi sawa. Fungua mlango tuingie ndani.
Subiri kwanza mume wangu. Mbona una haraka sana? Yaani mume wangu, katika siku zote leo umejua kunisurprise.
Ah, mke wangu. Nimekusurprise nini mimi? Kuwahi kurudi nyumbani tu au?
Yaani sijategemea kitu ambacho nimekutana nacho leo. Yaani kwenye akili yangu mpaka sasa hivi naona iko sawa kabisa, maana sielewi. Sielewi kinaingia na kutoka.
Kitu gani hicho?
Mwajuma mwanangu.
Abe baba.
Wala usiwe na shaka. Na ondoa hofu kabisa. Hapa ulipo ni nyumbani kwako. Hata dada yako maisha yalivyomshinda alikuja hapa na mumeo wakawa wanaishi bila shida yoyote. Sasa wala usiwe na shida, au sio mwanangu?
Kweli mdogo wangu, kama anavyosema baba. Mimi na mshemeji yako yalivyotushinda maisha. Aka tumekuja hapa tunaishi vizuri tu. Na hatuna ratiba hata ya kuondoka karibuni. Au sio mume wangu?
Mwanangu, wala usiwe na shaka. Kuwa huru kabisa hapa nyumbani kwako.
Asante sana.
Karibu sana shemeji.
Asante shemeji.
Sawa baba, sisi tunashukuru. Tunashukuru kwa kutukaribisha baba. Pia sisi tumekuja hapa lakini sisi hatutokaa sana. Mume wangu mambo yakiwa vizuri sisi tutaondoka baba.
Hilo ondoa shaka mwanangu. Hapa hapa ni nyumbani kwako. Na wala usipate tabu yoyote. Na mimi baba yako uwezo ninao. Mali hizi zote unazoziona ni za kwangu na wala hazina shida yoyote. Kwa hiyo nyewe mnaweza mkaishi hapa mpaka mkazeeka. Sawa mwanangu?
Sawa baba, si tumekuelewa.
Mtaondoka dada? Mnaondoka mnaenda wapi sasa? Na kama kuhusu ndio hiyo kazi sijui, shemu aende kazini, arudi humu ndani. Wewe mwenyewe unaelewa, jumba kubwa hili nilikuwa niko mwenyewe, familia mmerudi tena mniache mwenyewe. Wako nishawazoea mimi.
Yaani mume wangu, ina maana unavyoniaga mimi, unatoka unaenda kwenye mizunguko. Mizunguko yenyewe ndio ile. Ile ndio kazi ambayo unaniaga kila siku asubuhi unaenda kazini. Kweli mume wangu, wewe wakuvaa vijola, wakupaka wanja na shadow juu, ukasambue pale mbele za watu. Hivi wewe ni aibu wewe mwanaume? Kazi gani ile?
Mke wangu, ni kweli. Mimi anapokuwa ananiita mjomba, mimi nakwenda kufanya kazi ile. Nilikuwa sijakwambia tu mwanzo. Ila mimi yale ndo mazingira yangu ya kazi. Nisipovaa vile kijola na kujipodoa na kujichora wanja, hatuwezi kupata watu. Kwa hiyo tunatumia kama advantage na njia rahisi sisi kukusanya watu, mke wangu.
Kazi. Yaani mimi ninavyojua unavyotoka hapa asubuhi unaniaga unaenda kwa mjomba, najua labda mjomba anakutafutia kazi sehemu au unaenda kumsalimia tu. Kumbe unaenda kwenye ule upumbavu. Ule si upumbavu ule. Hivi mfano sasa. Wamepita marafiki zangu pale wamekuona. Au wamepita ndugu zangu pale wamekuona. Hivi uone kama unanitia aibu mwanaume? Uone kama unanipa mimi fedhea? Sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Haya wanangu, wala msio na shida. Mtaishi hapa maisha mazuri, mtakula, mtalala na mambo mengine yote mtafanya.
Ah baba, asante.
Haya, haina shida. Sasa hapa nitakuombeni tu nyinyi mtoke ili nibaki na hawa na kikao nao vile vile.
Nimewainua wale, nimekubakizeni nyinyi ili tusemezane kiume. Humu ndani tunavyoishi, tunaishi kwa sheria.
Kweli kila mtu sasa aanze kuniambia mume wako sasa hivi anavaa vijola. Kwani kama ni maneno mabaya hapa mtaani? Sawa, haya niambie. Huko leo ulikoshinda, ulikokuwa unasasambua, umepata shilingi ngapi?
Kiukweli mke wangu, siku ya leo haikuwa nzuri kazini. Tumeingiza shilingi 4,000 tu. Mjomba akachukua shilingi 2,000, mimi nikachukua shilingi 2,000 mke wangu.
Ah, kweli usipostaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Najionea sasa. Yaani kusasambua kote kule, kukata viuno vyote vile, ukapakwe na shedo, wanja na kijola juu, 2,000. Sasa nisikize kwa makini nikwambie babangu. Tafuta kazi ya maana ufanye. Si unanielewa vizuri? Tafuta kazi ya maana ufanye. Ukishindwa kutafuta kazi, utanikuta kwetu, maana siwezi kuendelea kukaa hapa kuangalia upumbavu wako unaofanya. Uvae vijora si upakwe shedo, siwezi. Si unanielewa vizuri? Kwa heri.
Sasa mke wangu, ile ni kazi tu ya kawaida.
Ah, niachege bwana.
Kama huyu mwenzio sheria anaijua ya humu ndani, ila isipokuwa wewe ni mgeni humu ndani, hujui sheria za humu. Sasa basi, mfalme kama nitanuna, basi na nyinyi wote natakiwa munune, na kama mfalme nitacheka, basi natakiwa na nyinyi wote mcheke. Kumbukeni hapa mpo katika himaya ya Karavote. Alafu vile vikao vikao na watoto wa kike wa kike hapa hakuna. Kumbukeni kwamba nyinyi hapa mpo ukweni.
Kwanza labda mimi nikutoe wasiwasi. Kuhusu mwenzangu hapa, mimi nitampa sheria, nitampa utaratibu na nitampa kila kitu ili ajue sheria za hapa ndani zikoje. Kwa hiyo wala mzee wangu usijali bwana.
Sawa sawa kabisa. Kama utakuwa unampa ratiba zote, basi we ajielewe kabisa.
Hilo mimi naomba nikutoe wasiwasi. Bwana. Wala usijali.
Vipi wewe mwenzetu? Ulali?
Mama Angel, hivi unajisikia amani na furaha kabisa kulala na mtoto mkubwa kama hivi? Yaani hapa mimi unaponiona moyo wangu, akili yangu hairiziki na inawaza kwa nini nalala na mtoto wangu mkubwa kiasi kama hichi. Usingizi siwezi kupata.
Sasa unaniambia mimi? Umndani mwanaume nani? Si usema kama baba. Alafu baba unaona sasa hivi na mtoto.
Kwa hiyo unaona raha tu, unajisikia vizuri kabisa kulala na mwanao hivyo.
Sasa mimi nifanye nini? Au una usingizi? Hebu niache mimi nilale.
Wewe Mama Angel. Mama Angel.
Nini?
Yaani unataka nipige kelele mpaka mtoto ashtuke kule? Si ndio unavyotaka? Mama Angel, hebu angalia kwanza. Wewe ni mtu mzima. Hapo ulipofikia sio kila kitu mpaka mimi nikuelekeze. Mambo mengine unajua wewe. Eh? Kweli tuwe tunalala hivi na mtoto. Sasa sikiliza nikwambie, mimi kuna kitu hapa nakifikiria cha kufanya. Kwa sababu haiwezekani mimi nalala na mke wangu nimelala na manguo hivi. Wewe unalala na mume umelala na nguo hivi. Kweli?
Hii hapana. Hii haiwezekani. Si unanielewa? Na kuna vitu vingine Mama Angel hatutaki kuvifanya usiku wa manane. Vitu vingine tunatakiwa kufanywa mapema mapema huku, kabla hata tujafika hiyo mida ya wanga wachawi wengi. Na kwa nini? Mapema. Sasa basi, nilikuwa nataka tumuombe jirani yetu mmoja hapo atusaidie ili mwanetu awe analala kule.
Yaani hiyo sahau. Mwanangu alale nje, mimi nipo humu ndani. Najua nafanywa nini? Labda upange vyumba viwili. Kama haiwezekani basi sina cha kufanya, ndo mwanaume. Alafu sitaki usumbufu. Kama una usingizi endelea kukesha.
Mama Angel, sio nikuache ulale. Wewe Mama Angel mtu gani unashindwa kuwa na huruma na mumeo? Unashindwa kabisa kufikiria kwamba huyu mwanaume wangu anavyoongea usiku kama yeye kuna kitu anahitaji. Unashindwa kufikiria kweli? Eh? Mimi nikamwambia nani sasa kama sio wewe?
Unaona kaka yao. Una hakika hawalalaji hao.
Wewe mtoto amelala.
Niache bwana, mimi nilale bwana, muda wote makelele tu.
Basi lale. Sikukwambia mimi uniamshe, uniulize ulize mimi unalala ulale. Sikukwambia lale tu.
Bwana.
Basi sawa, kama mama kulala wewe lala bwana. Laleni. Laleni. Si umeamua lala.
Karibu chai.
Ah. Mke. Mbona sielewi?
He, hasa huelewi vipi?
Yaani sielewi maana yangu kwamba viandazi viwili alafu kwenye kikombe kuna mimaji alafu naniambia karibu chai.
Leo sijisikii vizuri na ndio maana sijaingia jikoni kupikia chai. Nimeamua nikuletee siku ya leo, asubuhi ya leo ipite, chakula mchana.
Hivi Mwajuma, unajisikia unapozungumza? Yaani unajisikia unavyoongea? Yaani hivi unapembua kweli maneno yako kabla ya kuyatoa? Yaani mandazi mawili ni maji alafu unaniambia karibu chai, alafu unaniambia oh hujisikii vizuri. Yaani inakuwaje hiyo? Eti hujisikii vizuri. Yaani unashindwa kunyanyuka kwenda jikoni kuandaa chai kuniletea mimi mume wako. Kweli? Seriously?
Kwa hiyo mimi kukuletea haya maandazi na hichi kikombe cha maji nimefanya makosa, si ndio? Mapenzi yangu na upendo wangu ndio umekuletea hivi vitu. He? Kwa mimi kukuletea maandazi na hichi kikombe cha maji nimekosea, si ndio?
Wewe Mwajuma wewe. Wewe Mwajuma wewe. Hivi? Yaani hivi? Hivi? Alafu unaniambia oh una upendo na mimi, una upendo gani? Umekuwaje wewe?
Kumbe wewe mwanaume una shukurani eh? Yaani mimi kukuletea maandazi mawili na hichi kikombe cha maji nimefanya makosa, si ndio? He? Unanichukuliaje? Kwa hiyo nimefanya makosa kuleta hivi vitu hapa mbele yako, si ndio? Nimekwambia siku ya leo sijisikii vizuri na ndio maana nimekuletea hivi vitu. Usubirie mchana. Kikipikwa chakula utakula. Sasa hapo nimefanya makosa gani?
I say. Ah! Yaani leo umenionyesha bonge la dharau. Yaani hili dharau hili umenionyesha bonge la dharau ambalo sikuwahi kulifikiria hata siku moja katika maisha yangu.
Dharau. Kwa hiyo kukuletea maandazi na ya maji ni dharau. Basi kama hutaki kunywa acha.
Ah, wewe Mwajuma. Nini sasa?
Kusa kinataka. Nilikuwa nataka niviondoe.
Tena.
Shoga yangu, kuna kitu kimenikaa hapa. Si unajua siwezi kukaa na kitu rohoni.
Nawe shogangu umezidi umbea. Haya, niambie maana unajichekesha, unajizungusha. Hebu niambie bwana wewe kuna nini?
Katika hii dunia kuna wanaume wanapenda kujizalilisha.
Kumekucha tena. Haya, niambie una nini?
Katika kutafuta, kila mwanaume na utafutaji wake, lakini kwa huyu anajizalilisha. Shoga yangu, umbea kipaji changu, ila umbea huu siwezi hata kulala nao. Shoga yangu, nimemuona shemeji yangu kwa macho yangu haya mawili, analikatia uno uno, shoga yangu hatari tena, anajizalisha mbele za watu. Shoga yangu, nataka nikupe wosia moja tu, mwambie shemeji kuna kazi nyingi hapa mjini, kuna kubeba mizigo, kuuza mifuko sokoni, kuuza nyanya, vitunguu na makabichi. Kakosa kazi zote katika hii dunia, kaona kazi ya kukata viuno. Shoga yangu, tena anapaka wanja, anapaka na lipstick kama mwanamke. Mbona umenyamaza hivyo? Umepoa kama maji ya baridi.
Nikwambie kitu rafiki yangu.
Hivi wewe hauna haya? Unataka kuniambia uko kote ulikotoka au kumuona mwanaume anayelingana na wewe ukamwona babangu tu? Hau nyinyi ndio vile vibinti ambavyo mupo katika kuharibu maisha ya watu? Yaani nakutoa wewe akili mpaka na wazazi wako. Mumekaa mkajadiliana mkaona hapa ndo kuna urahisi wa maisha. Sasa kaa ukijua mimi binafsi siwezi nikakuita wewe mama hata siku moja.
Uniite mama, usiniite mama, mimi ni sawa. Kwanza mimi sina hata shida ya kuitwa mimi mama kwako wewe. Si umenielewa? Kwa sababu kwenye hii nyumba mimi nimefika. Na usichokijua babako kwangu mimi hatoki. Yaani nimemweka hapa. Yaani kama ni mpira basi nimeutunza vizuri. Sijui upo.
Eti hapa babako ndo ameshafika. Kama ni mpira nimeutuliza. Sasa kaa ukijua hapa hujautuliza mpira bali umegonga goli. Subiri majeraha yako.
Nafahamu vizuri kazi anayofanya mume wangu. Lakini hata mimi pia sipendi. Yeye mwenyewe imemlazimu tu kufanya hivyo kwa sababu hana kitu kingine cha kumuingizia pesa. Na ukiangalia hali yetu ya maisha sasa hivi sio nzuri.
Lakini rafiki yangu, kama ile tatizo unalijua, kwa nini hujalikemea? Ili ni pepo. Kuna kazi nyingi hapa duniani za wanaume. Kuna kubeba mizigo, kuna kuuza vitunguu, kuna kuuza nyanya na kadhalika. Kwani shemeji asingefanya? Anajizalilisha shemeji katika huu mtaa. Kwanza mimi mwenyewe nikimuona najisikia aibu.
Rafiki yangu, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kuongea na mume wangu, alafu tujue tunafanyaje.
Usijali rafiki yangu. Kuhusu hili tatizo, nitakuwa na wewe bega kwa bega rafiki yangu mpaka hii kazi shemeji ataiacha. Umesikia rafiki yangu? Usijali, umesikia? Mimi sipendi kuona mwanamke mwenzangu akizalilika kwa mtu anampenda.
Sawa.
Sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa Sachna.
Sawa. Ila shoga yangu, shemeji hapa tu. Kiuno kipo.
Sachna, sipendi maneno yako. Kama umeishiwa maneno ya kuongea niambie mimi niondoke zangu.
Mrembo. Hello.
Samahani. Unajua najihisi hapa kama niko peponi hivi. Unajua kwa sababu gani? Nimekutana na mwanamke mzuri sana, misiri ya malaika. Hakika uumbaji wa Mungu utukuzwe. Amejua kukupangilia maskini ya Mungu. Macho yako, midomo yako, hiyo pua yako. I say you're so gorgeous. Samahani kama nitakuwa nakukosea.
Shem, mambo.
Ah, poa tu shemeji.
Umependeza.
Asante, lakini sikuzidi wewe.
Shemeji wangu wa ukweli, kipenzi cha shoga yangu, ila shemu hongera.
Shemeji yangu bwana. Haya, ongelea nini tena?
Shemu, ile miuno yako ile ya mpaka shume, yaani sipati picha ukiwa na shoga yangu kipenzi changu katika ile 6 kwa 6, sijui inakuwaje, nahisi anafaidi miuno ya mpaka shume.
Sasa shemu, huko ni kunikosea heshima. Ulivyonisimamisha nikajua utaniongelesha vitu vya maana. Hayo maswala yangu unaniletea mimi katika viuno, haya yanaingilianaje hapa? Wakati mwingine kama mnakuwa hamna vitu vya kuongea, tusisimamishane kwa sababu unaniondolea mudi niliyokuwa nayo leo. Na kuonya, wakati mwingine sitovumilia upuzi wako. Mtazame macho yake, umekaa kama kasongo.
Nisikize nikwambie wewe, mwanamme mwanamke kama mimi, usiokuwa na haya, usiojua vibaya. Vijana tuache kuvaa sisi watoto wa kike, unavaa mtoto wa kiume. Hivi una akili wewe? Kuna kazi kibao hapa Dar es Salaam. Kuna kubeba zege, kuna kubeba mchanga, kuna kuuza nyanya. Zinakushinda. Mwanaume mzima unakaa hadharani ya watu, unaweza kukata viuno. Mtu una mke wako, mwanaume una star wewe. Mjarana wewe.
Wewe nyinyi ndio mnawatafuta watu watumie nguvu kubwa kuwaharibu wakafungwe, nyinyi muishi kwa raha. Wakati mwingine wengili takuumiza. Sio mkubwa.
Ilo jina mmezima ovyo. Ilo bado vijana tu sisi watoto wa kike linavaje na mmezima ovyo. Sijui shoga yangu kateleza wapi kumpenda mwanaume kama yule, mwanamume mwanamke. Ilo litakuwa limeleft hilo.
Mbafu mmoja wewe.
Ila nikatizama macho yako, midomo yako, pua yako, you are so gorgeous. Wewe ni mrembo sana. Hakika Mungu alitenga siku yako ya kukuumba. I'm sorry, samahani kama nitakuwa nakukosea, lakini nikianza kumwaga sifa zako hapa hadi kesho kutwa itatukuta hapa hapa, na sidhani kama huo muda utauvumilia. Kama hautojali, nilikuwa naomba mawasiliano na wewe. I'm sorry. Naitwa Ramio. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Nitakupigia.
Okay. Uwe na siku njema mrembo.
Mume wangu. Eti mimi sihusiki kwenye hizi mali zako.
Mali gani tena hizo mke wangu?
Nyumba pamoja na mambo mengine.
Hizi mali zote za kwako hizi hapa.
Kweli mume wangu. Mzee leo mwana amenikuta mimi naangalia TV, mkaja kaanza kunitukana, ananidharau.
Basi wewe wala usiwe na shida. Hizi mali zote unazoziona hizi za kwako wewe. Alafu wale isipokuwa ni wanangu wale, mimi nimewazaa. Alafu wote walikuwa wameolewa, wale wameenda kwa waume zao. Kwa ila maisha yamewashinda, wameamua kurudi hapa na mimi nimewapokea kama wanangu. Sasa nina uwezo wa kuwafukuza muda wote ule kama watakuwa wanakusumbua wewe mama yao, sawa? Basi wala usiwe na shida.
Ndio. Asante mume wangu. Maana nakupenda sana, mimi nilikuwa naumia.
Haya basi usiumie.
Mume wangu, nikuombe kitu. Nataka wanao wawe wananiamkia kuanzia leo.
Kwani walikuwa hawakuamkii?
Ndiyo mume wangu, wengine wananipita tu kimya.
Basi kuanzia hivi sasa nitawaambia wakuamkie.
Sawa mume wangu.
Sawa. Wasikuone huko kama hivi tu unaona kama mwembamba mwembamba mdogo mdogo. Yaani wewe umewashinda wale wote, ni watoto tu wale, sawa?
Mume wangu, leo nikupikie chakula gani?
Nipikie chakula chochote unachokipenda wewe mke wangu.
Usijali mume wangu, maana nilivyokuwa nimekumisi, leo nakupikia chakula kizuri.
Sawa basi, asante, nipikie.
Usijali mume wangu.
Ramio, kwa hata mazingira kama haya.
Unajua mara nyingi sana wanaume wengi wanapokutana na mwanamke kwa mara ya kwanza huwa wanapenda kujikweza sana. Huwa wanaenda kuchukua mahoteli, maroji, wanakaa sehemu, wanakunywa pombe. Sasa mimi hiyo sikuhitaji sana. Mimi si aina hiyo ya wanaume. Nilitaka nikufanyie surprise. Sio mwenyewe ulivyoshangaa. Unajua kwa mara ya kwanza nilivyokuona, moja kwa moja akili yangu ikaenda India, alafu ikamtafuta mdada mrembo, ila huo urembo wake wewe umekuja kufunika. Anaitwa Kajol. Alafu mimi nikakaa sehemu ya King himself Shah Rukh Khan. Kwa hiyo mimi moja kwa moja kabisa nikaona ngoja, kulingana na mimi ni Shah Rukh Khan alafu wewe ni Kajol, nikaamua nikulete mazingira haya. Kuna ka feeling fulani hivi ukikaa katika mazingira haya unakapata. Kwa hiyo na mimi nimegundua ndo maana kumbe wenzetu mapenzi yao huwa ni ya kweli. Kwa hiyo niliamua kufanya hivyo makusudi tu.
Unajua mimi nilizani tutaenda sehemu nzuri, tutakula, tutakunywa. Naleta maneno kama haya.
Nai, kwani unaogopa nini? Umeolewa?
Aku, mimi sijaolewa.
Hata mimi sijaoa. Sina mke kabisa. Kwa hiyo hata mimi nilivyokuona tu moja kwa moja nikasema kabisa huyu kwa uzuri alionao atakuwa hana mwanaume. Unajua mara nyingi sana sisi wanaume Huwa tunaogopa warembo kama nyinyi, wadada wazuri. Huwa hatuna confidence ya kuwa face tukazungumza hiki ambacho nimekifanya mimi. Kwa hiyo mimi I'm a gentleman, ni mwanaume sahihi. Kwa hiyo hicho ambacho nakihitaji mimi nitakifanya, alafu nitakifanya kwa faida kubwa kati yangu mimi na wewe. I promise you, kitu ambacho unakihitaji nitakifanya, alafu kitakuwa faida kati yako na mimi. Unahitaji tukaenjoy? Naomba tukaenjoy, alafu yale mazingira ambayo ulikuwa unahitaji naenda kukutimizia sasa. Nitaenda kuchukua pitch, uwanja wa kutosha, uwanja ambao hakutokuwa na washangiliaji, hakutokuwa na benchi la ufundi wala sabu. Tutakuwa sisi tu. Sasa hapo nataka ukanionyeshe ufundi unavyotoa pasi zako za mwisho, alafu na mimi nikuonyeshe ufundi. Alafu na mimi nikuonyeshe ufundi jinsi ninavyofunga magoli. Nai, upo tayari?
Mwanangu Angel, nikiangalia hapa naona kabisa kuna vitu vimepungua. Hasa hapo bamia hizo zimepungua, nikiangalia nyanya nazo zimepungua. Hata dagaa kidogo naona nao wamepungua. Si ndio?
Yaani baba, ona sema tu bamia, dagaa, nyanya, hadi mayai yamepungua muda tu.
Eh? Naona tray hizi huku. Kwa nini hukusema mapema sasa?
Mama nikimwambia anasema watajitafuta.
Sasa nikiangalia haya mauzo, ndo haya tu mauzo ya leo siku nzima?
Sio siku nzima. Mama alikuja jioni kuja kuchukua.
Mamako alikuja tena kuchukua hela leo?
Ndio.
Kwani haukufanya vile ambavyo nilivyokuambia baada ya kuuza kila kitu?
Nilijisahau.
Basi sawa, haina shida. Acha tufunge turudi nyumbani. Sawa. Mke wangu.
Abe.
Kuna jambo nilikuwa naomba unisaidie. Nilikuwa nakuomba mke wangu, panapokucha kesho asubuhi uende nyumbani kwa baba ukaniombee msaada. Nilikuwa na shida, aniazime shilingi 50,000 au 30,000 mke wangu. Nikifanya biashara ambayo nimepanga kuifanya mimi nitamlipa. Kuna biashara nilikuwa nimewaza kuifanya baada ya kuacha biashara hii ya kunengua, nilikuwa nahitaji nifanye biashara ya kuuza kahawa. Kutokana na kipindi ambacho tunacho kwa sasa, mimi nimeona biashara ya kahawa ni sahihi sana kuifanya sisi. Na baba ile pesa sio kama ananipa bure. Nikiuza siku mbili tatu biashara yangu, mimi nitamlipa hela yake. Maana nimeambiwa biashara ya kahawa ni biashara nzuri tu na ina faida ya kutosha. Mke wangu kipenzi, nilikuwa nakuomba panapokucha kesho asubuhi na mapema Nenda kwa mzee kaniombee hiyo fedha.
Shikamoo mama.
Ah, ba. Karibu mume wangu.
Asante. Hivi Mama Angel, ni mara ngapi nimekukataza swala kwenda kuchukua pesa pale gengeni? Hebu angalia kama leo pesa ya mauzo ya siku nzima umeichukua wewe. Hivi unaweza kuniambia umeipeleka wapi hiyo pesa?
Nimefanya mambo yangu. Kwani unaniuliza hivyo?
Mambo yako binafsi. Mama Angel, ile pesa ni ya familia.
Ha? Ya familia? Ulivyonipa msingi uniambia ni ya familia? Alafu mimi ni mwanamke na mambo mengi. Nina mchezo, nina vikoba. Nikwambia unanipaga? Ulitaka nichukue wapi?
Hata 30,000 tu akiwa nayo itanitosha.
Hivi mume wangu, kwenye kukaa kwako kote kujifikiria, ndio maana biashara hiyo tu ya kufanya. Yaani mimi nitoe miguu yangu hapa nyumbani, niende mpaka kwa baba, nianze kwenda kujielezea, oh baba, nimekuja mume wangu ana shida, anaomba mkopeshe 30,000. Hiyo hela yenyewe utamlipa kweli? Kwa biashara hiyo unataka kuifanya mume wangu, utaweza kumlipa baba hela yake? Kahawa kikombe 100. Uanze kudunduliza hizo 100 100 mpaka ije 10,000 leo. Hivi ni kweli? Mimi naona kama hujafikiria vizuri. Hebu niache bana.
Mke wangu, Haina haja kwa sasa kuanza kuihukumu bidhaa. Ina faida au haina faida? Hebu tuifanye kwanza. Mimi naamini kabisa kwamba biashara hii ni sahihi kwetu kwa sasa, mke wangu.
Faida? Faida hizo 100 100 za kahawa ndio faida unayoiona wewe?
Nisikilize Mama Angel, nikwambie kitu kwa makini sana. Sawa? Wakati nakupa ile pesa, sikukwambia kama hii si itaenda vikoba, si nini nini, nilikwambia hii pesa fungulia genge. Na genge liwe la familia. Wewe, mimi na mtoto wetu. Sasa swala hapa ni moja tu. Naomba uniambie umeipeleka wapi hii pesa?
Afu Baba Angel, unaona ni sasa kupiga makelele saizi hapa nje. Unataka kunitia aibu, si ndio? Kwa tuwezi kuongea ndani mpaka tuongelee hapa nje. Sasa nikwambie, mimi sitaki kupiga kelele hapa nje. Sawa? Unataka kunitia aibu mimi, kila mtu anione mimi mtu wa ajabu, sitaki.
Yaani mimi naongea, wewe unaona mimi naongea vitu vya kipumbavu, unanyanyuka unaenda ndani. Si ndio? Unanidharau. Sasa tutamalizana humo ndani. Jinga wewe.
Kitu chenyewe unauza ni kichungu. Bora kingekuwa kitu cha kutamanisha, kitu kitamu. Lakini sio upumbavu wako. Naona kama unanipigia makelele bwana. Hebu niache nilale, kwanza nimechoka. Sogea naomba mtu. Kwanza niache na mawazo yangu kibao. Bora nipumzike tu. Lakini sio kusikiliza huo upumbavu unakuja kunieleza hapa. Unajua unaweza kufanya vitu vya maana, unaweza kuuza kahawa.
Yaani mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Nimeshakwambia sana, naomba niache nilale. Ukiendelea kunisumbua hivyo, nitatoka nikalale nje.
Sasa mimi nakuachaje wewe wakati tujamaliza kuongea? Tuongee basi kidogo tumalizie. Ah. Basi wewe lala bwana. Lala. Nitafanyaje sasa mimi? Najiona kabisa. Wewe mimi unanitenga. Nakuja na wazo zuri tu mke wangu. Aya, sawa. Sawa, wewe lala, lala mama.
Sawa, vizuri sana. Si umeingia ndani na humu ndio sehemu sahihi ya mimi na wewe kuzungumza. Haya, naomba uniambie pesa ile umepeleka wapi?
Nimefanya mambo yangu. Nilikuwa na hela mchezo, kwa nikachukua nikapeleka. Kwani kuna shida gani?
Hivi Mama Angel, una akili wewe kweli? Pesa ya gengeni, pesa kwa ajili ya familia, pesa kwa ajili ya matumizi ya ndani, wewe unapeleka kwenye mchezo?
Kwa kama ningekuwa na hela mchezo ningefanyaje? Na hela ipo.
Oh. Na hela ipo. Kwa hiyo hela ikiwepo wewe ndio ufanye tu unavyojisikia. Sasa nisikilize tena kwa umakini sana.
Tuliza kichwa chako. Usije ukanyanyua miguu yako tena kwenda pale gengeni kuchukua hela.
Yaani nilijua tu, nilijua. Yaani wewe shida yako, yaani ile umenipa, bado unaitaka tena. Kosa basi afunga.
Ah, kwa hiyo nifunge genge. Sio kufunga genge tu. Genge sifungi na wewe sitaki kukuona gengeni. Na kuanzia leo sitaki kuona mguu wako unatoka hapa nyumbani. Yaani safari yoyote ambayo mimi siielewi, sitaki kuona unatoka.
Yaani hiyo nilijua tu baba Angel. Yaani huo ni wivu ambao unakusumbua. Sasa swala genge wala nini? Ni wivu tu. Una chochote ambacho tunakiongea cha maana, yani muda wote tu kelele.
Sawa. Kama ni wivu, sawa. Wewe endelea kufanya unavyofanya. Au jaribu kutoka hapa. Afu utakuja kuona mama yangu mimi aliyekuwa kaburini atafufuka. Endelea.
Sofia. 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 Shoga yangu, sio kwa kupendeza huko.
Sasa huko kunikejeli. Mimi na nani alopendeza?
Shoga yangu, rangi nesho, hujabandika kope, wala hujabandika kucha, wala hujapaka wanja, lakini umependeza shoga yangu.
Lakini sikuzidi wewe. Maana umezidi kung'aa shoga yangu. Mambo sio mabaya naona.
Ha, mlembo wangu. Naona leo na bonge la mkapo. Sijui kuna mazagazaga, sijui ndio unaenda kuna mapochopocho au ndio superstar mtaa anaitwa Kuku ndio unaenda kumnunua shoga yangu.
Ah, shoga yangu, mimi naenda zangu hapo gengeni kuangalia mboga za majani. Huyo kuku na mia wapi na wapi? Hata usichekeshe mwenzio.
Mbona shoga yangu nilikuwa nakupigia simu upatikani hewani? Kila nikipiga simu namba unapiga ipatikani. Kila nikipiga simu namba unapiga ipatikani. Haya tena nilikuwa na kitu muhimu.
Mwenzio tumekatiwa umeme. Si unajua tena tujalipa kodi.
Wewe. Wewe.
Huko ulikotoka, umekosa mwanaume wa kutembea naye? Au umekosa mwanaume wa kushia naye mapenzi? Dada, itakuwa wewe ni komba komba eh? Kila gari linapita. Eh? Kila gari unapanda. Wewe, mbona unaonekana mtoto mdogo? Ila una mambo mazito.
Kwa mwenye nyumba kaamua tukatie umeme. Kwa chumba chetu tu ndo akiwa kitaa.
Na bora tumekutana shoga yangu. Nilikuwa nina kitu muhimu nilikuwa nataka nikwambie. Ah, mlembo wangu. Shoga yangu, je, unalipa? Shoga yangu jicho jicho. Mtoto mzuri, mtoto umeumbika. Ila kitu kimoja tu, unapenda kujiweka nyuma nyuma shoga yangu. Kuna mtu ametokea kukupenda kutoka moyoni. Tena anakupenda haswa. Hivi vishida vidogo vidogo hivi kwako vitakuwa vimenini, vimepungua. Ila sijui za kula, sijui za kununua rosheni, vya kubadilisha vijora, kwako vitakuwa tena taa kuna shoga yangu.
Kweli shoga yangu unanijali. Na leo nimeamini kama unanipenda. Ila shoga yangu, mimi si unajua kama nimeolewa?
Hebu paka unapofikia hapo, umebeba wangapi mpaka umefika kuja kwa baba yetu? Inaonekana ulikuwa unabeba zaidi ya baba. Ndugu yangu.
Kuko salama kweli? Kuna usalama? Eh? Kwa umri huu unabeba watu, yani sio baba, tuseme ni babu. Hivi wewe malaya ulioshindikana, eh? Umekosa nyumba za kuingia? Eh? Umekosa hilo lisula lako sehemu pa kulipeleka mpaka humu ndani? Usinitumbulie wewe mimacho, nikiwa naongea hebu inama chini wewe. Usinitolee wewe mimacho wewe. Unajua sana au? Hivi wewe malaya ulioshindikana, umekosa pa kwenda? Sasa nisikilize wewe. Umeelewa? Bora hata ungeenda huko TNT kwenda kujiuza kuliko ni kuja humu ndani. Eh? Wapo wadada wenzako kila siku huko wanauza. Wa bukujelo, wa 2000. Uongo jamani? Eh? Eti unakuja humu ndani. Nisikilize wewe kahaba.
Na isitoshe nampenda sana mume wangu. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya huo upumbavu.
Hata hivyo shemeji, kutokana na mambo yake ya unenguaji, watoto wa mjini wanasema ukimwona mwanaume na mambo mengi kama yale, ujue basi amelefti.
Katika siku ambazo umenikosea, basi ni leo. Unapata wapi ujasiri wewe kumuongelea mume wangu maneno machafu kama hayo katika kinywa chako? Eh? Sinaongea na wewe. Tumefikia huko. Wewe ndio ushoga. Labda nisikize nikwambie kitu shoga yangu. Kama urafiki umekushinda, basi nawa mikono. Eka maji pembeni. Ila kumuongelea mume wangu vibaya, mimi sipendi. Si unanielewa vizuri?
Sofia! Sofia! Sofia!
Nisikilize wewe kahaba. Hii nyumba haikufai.
Eti we mpenzi wa baba, una miaka mingapi? Maana nikikuangalia juu mpaka chini, umri wako, yani naonekana hata mimi nimekuzidi.
Wewe si unaulizwa?
17. Tusikitike kidogo.
Yaani nikikuangalia na kuonea huruma sana. Miaka yako wewe na miaka yangu mimi, mimi mwenyewe nimekuzidi. Ama kweli dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Yaani hapa sasa ndo nakumbuka ile nyimbo ya kekundu kekundu. Yaani wewe ni kekundu. Hivi unajua nakuonea huruma sana eh? Ama kweli mtu ukitangatanga sana huingia popote. E Mungu, simamisha dunia nishuke. Nakuonea huruma sana.
Siwezi kumkufuru Mungu, maana yake pia siwezi kumtukana babangu. Ila babangu na huyu ni sawasawa na bahari na kisima, kwa maana hata viwezi hata kushabiana. Mtoto au huko ulikotoka umetumwa eh? Wewe mjalana wewe. Mpaka naogopa jamani, nahisi kichefuchefu. Watoto sasa hivi ndio washakuwa watu wazima, alafu watu wazima sasa hivi ni watoto.
Alafu ukitaka kuishi vizuri kwenye hii nyumba inabidi utufuatishe kile ambacho sisi tunakitaka, la sivyo utaondoka. Maana dua ya mama yetu imepita siku mbili tu na wewe umeshaingia kwenye hii nyumba. Hatukuelewi, unatupa wasiwasi, sababu hata kifo cha mama yetu kimekuwa cha ghafla. Inawezekana wewe jinamizi unahusika. Sasa ukitaka kuendelea kubaki kwenye hii nyumba, fanya kile ambacho sisi tunakitaka, Utakuwa unapika, unatufulia na kila kitu ambacho tutahitaji utufanyie. Kwa yoyote, ole wako ukengeuke humu ndani utaondoka.
Mke wangu, mbona umekaa na unyonge? Nini shida?
Asani mume wangu, mimi nimeshachoshwa na haya maisha. Tena nimechoka kabisa, nimechoka. Hivi mimi ni nani kwako? Maana kila ninapojaribu kuongea na wewe, ninapokushauri, hutaki kunielewa. Tutaishi maisha haya mpaka lini? Maisha ya ziki, ya tabu kama hivi. Kila siku nazalilika mimi. Kila ninapokushauri mume wangu, turudi nyumbani, unanikatalia. Una matatizo gani? Tutaishi hivi mpaka lini? Kula kwa shida, eh? Vitu vingi haviendi. Nisikize nikwambie mume wangu. Kwa sababu nilishakuomba sana ukanikatalia. Sasa nimeamua kufanya maamuzi yangu. Iko hivi. Mimi narudi nyumbani kwetu. Kwa utachagua haya mawili. Tunaenda wote au niende peke yangu?
Ha! Shemeji, mbona umenipita? Unijui? Au utakuwa umenisahau?
Kwa kweli nitakuwa nimekusahau.
Ha! Shemeji, mimi ni rafiki yake na Sofia. Wewe si mume wa Mwajuma?
Ya, ndo mimi. Mimi ndo mume wa Mwajuma.
Mara nyingi sasa tunakutana katika nyumba ya mzee Karavote, na mara mwisho tu tumekutana katika hitima ya mke wa Karavote.
Shemeji yangu, naomba unisamehe sana. Unajua kwenye matukio kama hayo tunakutana watu wengi sana. Sasa kumkalili mtu mmoja mmoja inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo naomba unisamehe sana.
Nimeshakusamehe tayari shemeji yangu. Shemeji, sasa kule ndani.
Sasa huko nilikuwa nataka nipite dukani mara moja, alafu ndo narudi naelekea nyumbani.
Shemeji. Shemeji naye umechangamka. Shemeji, unaonekana wakuwa na faida. Shemeji unaonekana mtamu.
Sifanyie hivyo bwana shemeji.
Shemeji lake.
Kulikoni?
Vipi tena?
Vipi tena? Wewe wale wajui wale. Yule mtoto wa kike ndo mtoto wa huyu baba. Na yule mtoto wa kiume naye kaja kulelewa hapa.
Yule Sophie
ndio Sophie yule. Hapa nakwambia patakuwa pakaliki hapa. Hapa patakuwa pakaliki baba.
Wewe. Haya, naomba unachokiweka. Fanya haraka, nipo unachokiweka. Ala? Wewe nilikwambiaje kuhusu kuja hapa gengeni kuchukua hela? Si nilikukataza mimi wewe? Alafu ulivyokuwa ajabu unaingia kama mwizi. Eh? Mimi sipo nimetoka unaingia. Alafu ulikuwa unaenda. Naongea na wewe. Ah, nyumbani. Nyumbani bwana wewe. Ninaposema nyumbani nyumbani. Jinga wewe.
Una kelele huyu, ana kelele, mimi simpendi mtoto huyu. Salama salama.
Dada yangu, yaani mwenzio nina furaha sana ya ujio wenu, kwa maana ni wote mkaolewa mkaniacha mimi peke yangu na baba. Nilikuwa mnyonge, mpweke. Hata hivyo niliumia sana baada ya kuambiwa yale matukio unayopitia kule mtaani, wakati huku kwenu kuna nyumba kubwa, maisha mazuri. Ilinitesa sana hiyo hali dada yangu.
Usijali mdogo wangu, ndio kama hivyo, tumesharudi hapa, tuko wote.
Mimi mwenyewe najua, mwenyewe unajua ninavyokupenda dada yangu. Licha ya wote kuja, lakini ulivyokuwa upo moyo wangu ulikuwa una furaha kama sasa hivi. Yaani sasa hivi nina raha wewe. Acha kabisa.
Basi sasa hivi usijali, muda wote utakuwa na dada yako. Ndio nishafika hapa. Lakini sasa hivi naona
hela za baba zote zinafanya kazi.
Babangu, mimi najisikia faraja sana kwa kweli kuja kwenye mji wako, na pia mapokezi yako kwangu yamenitia hamasa. Yamenitia hamasa, nimejikuta kuwa kwamba ni kijana mpya na mkakamavu kwa sababu naishi na baba yangu. Kwa hiyo mzee wangu, mimi nashukuru kunipokea kwa kweli. Sijui nikushukuru vipi kutokana na changamoto ambazo zimenikuta kule nilikotoka. Nakushukuru sana mzee wangu. Na mimi mzee nikupe tu uhuru kwangu. Unapoona kijana wako siendi sawa, we nieleze tu. Nieleze na mimi nitakusikiliza kama baba. Mandhari nipo hapa, tanyenyekea kama mtoto. Tanyenyekea kwa kila kitu mzee wangu. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana mzee, tena asante, asante.
Sawa mwanangu. Ila zingatia yale niliyokuambia kwamba katika mji huu anayevaa taulo ni mimi, sio nyinyi. Sawa? Kwa hiyo zingatia hilo kabisa. Mimi Mr. Kalavote ndo nitavaa taulo katika mji huu kwa sababu hapa ni himaya ya kwangu. Sawa mwanangu? Ah.
Hebu angalia. Mimi nakununulia bando, mke wangu nao uonekane, utumie. Wewe unachati na wanaume ambao hawaeleweki. Kweli? Eh? Tena mwanaume mwenyewe Hana maajabu yoyote. Mwanaume analelewa na mzee Kalavote pale. Wamejazana kibao. Baba wa watu anawasaidia. Na wewe umevutiwa na nini sasa pale? Mbona unatia aibu wewe? Hebu angalia, unataka kwenda saluni. Hey, mume wangu nataka kwenda saluni, nakupa hela, unapendeza mke wangu. Nifungulie genge, nimekufungulia, hauzi. Unahangaika na wanaume wa ajabu ajabu. Mimi nifanye nini? Au unataka roho yangu? Niambie basi. Yaani kiukweli nimeumia sana. Au unataka roho yangu? Mama Angel, eh? Mama Angel. Nashindwa kuelewa. Yaani nashindwa kuelewa. Mimi ni nakwambia ukweli. Na kwa hili ngoja nikafunge genge. Acha nikafunge genge nimfuate na mwanangu. Nikirudi itabidi unioshe maelezo kuhusu huyu kinyago wako huyu, hii takataka yako. Na kesho asubuhi mapema niko kwa mzee Kalavote, atanijua mimi nani. Huyu mpumbavu kama ye amezoea kulelewa, sisi tunalea na nitamlea vizuri tu. Si anataka vya watu, nitamlea. Ehem. Za saizi.
Salama, karibu.
Asante. Tena afadhali nimekukuta. Kwa hiyo nyinyi mnatumia nguvu kubwa kuwalea hao wanaume zenu humu ndani ili waje mtaani watuongozee sisi wanawake zetu, si ndio? Sasa naomba ingia ndani niitie mwanaume wako aje hapa. Yes, anajiona kidume, aje aongee na mwanaume mwenzake hapa.
We kaka vipi? Una kichaa eh? Mbona sikuelewi unachoongea hapo?
Au nielewi? Utanielewa. Kuna huyu fundi anajiita fundi wa mapenzi Lamio, Sharukani wa Bongo kutoka India. Anamtumia mwanamke wangu mimi meseji za mapenzi. Sasa ingia ndani niitie mwanaume wako aje azungumze na kidume mwenzake, nimefika. Yeye si anajiita Sharukani wa Bongo. Mwambie ni mimi Amrish Puri wa Bongo. Sicheki na wowote. Hiki choo alichokiingia atakiona. Na hii movie haina steering bali na kubwa la maadui.
Oya vipi?
Fresh. Naona jitihada zimeanza baba. Umeshaanza kujiajiri kwenye mizege, au sio? Au vipi fundi tope? Ah, nakuuliza mwenzetu, wewe fundi tope, mbona hivyo?
Nilikuwa nafanya kazi ya kiume huko. Mimi si mwanaume. Wewe si umezoea kukaa hapa ndani.
Au sio?
Vipi mke wangu yupo ndani huko?
Odi. Odi. Asante. Sasa hii shemeji.
Safi za kwako.
Salama kabisa, mzima?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Nashukuru Mungu naendelea vizuri kwa kweli. Mimi nimekuja kumuulizia rafiki yako yupo?
Hayupo. Hivi shemeji, unakuja kumuulizia rafiki yangu? Kwani ulinipa mshahara ili kila napoenda nimlinde? Au shemeji unanitaka? Kama unanitaka mimi nipo free, karibu ndani nikukande. Upo?
Imekuwa nakutaka tena.
Hivi wewe unakuja kuniuliza mimi rafiki yangu? Urafiki yangu unanipa mshahara. Kila anapokwenda mimi nimsindikize, si ndio? Wewe shemeji vipi wewe? Unaonekana wa ajabu sana wewe. Nenda huko mchana mchana wote uje kusumbua sumbua watu katika majumba. Wewe kama unaweza ingia ndani nikukande.
Shemeji. Haya, asante. Nashukuru kwa majibu yako.
Sijui.
Sasa wewe hujui vipi wakati wewe uko hapa?
Mimi sijui ndugu yangu, basi sikuelewi. Mimi nishakwambia sijui. Endelea na jitihada zako baba. Wewe ndio kafaulu.
Basi poa mzee wangu, naomba ukaniletea hata maji basi ninawe miguu.
Wewe nenda. Yaani mimi nitoke hapa nikakuchukulia maji rafiki yangu. Akati wewe umetoka kazini. Nenda kwa mkeo hivyo hivyo ili ajue wewe umetoka kazini. Ale kidogo cha jasho lako. Wewe tunataka tuonekane sisi wengine mabwege, tunauza nyago. Wewe nenda hivyo hivyo, hivyo hivyo. Kiherehere tu cha kufanya kazi.
Au sio?
Huyo hovyo sana. Kashaanza kubadilika.
Shoga yangu, ukitaka kumwomba msamaha mume wako, usiwe na hichi kijua. Utafikiri unaenda kwenye shughuli. Ukitaka kumwomba msamaha, sio umefunga rema utafikiri upo kwenye eda. Shoga yangu, unatakiwa mtoto wa kike kutaka kuomba msamaha, uvae kanga kavu au mtandio, huku ikiwa unakata buno. Lakini ukisimama kama mlingoti, shoga yangu utafeli. Ila ukifeli yako nitakupokea shoga yangu. Karibu. Masaa 24 asubuhi, mchana, usiku karibu. Tukajange huko tupate pesa. Wewe hutaki pesa? Maana hapo unachowachiwa zaidi labda shilingi 3000 ya kula. Ukienda kulala kwa bwana mpaka asubuhi kwa 30,000 50,000.
Hata usijali, mimi mume wangu namjua. Mpaka sasa hivi kwa saa zake zimeisha. Na ndio maana kaja kulala hapa.
Aya.
Karibu tena wanandoa. Na mimi nitaolewa hata ndoa ya mkika.
Ah, poa, mimi naondoka.
Sawa.
Haya.
Karibu tena.
Baadaye.
Ah, na manywele yako unamwachia nani? Haya ndio uchafu wako.
Nimesahau.
Haya. Kwa hiyo.
Ah, poa.
Shoga yangu lakini nao umezidi.
Ah, dada.
Maenjo, Maenjo. Mbona unaondoka na mtandio wangu? Kila siku ukija nyumbani kwangu, shoga yangu mitandao yangu inaisha. Angalau sipendi kujitana kutokana na kazi yangu ya kudanga. Sio umeelewa?
Jamani, kunisimanga wewe.
Shoga yangu ukija sasa hivi uje na mitandao yako, nimekustiri tu mtandao wangu. Baadaye ukija urudishie.
Haya dada.
Msalimie yule kichefuchefu. Mwambie daktari wake nipo, sawa eh?
Mke. Kuna nini? Hebu niambie, mume wako nimefika hapa. Nini shida? Nini shida?
Ife mwanaume, ni kipi hasa kwangu ulikosa?
Sijakuelewa. Sijakuelewa, yaani unamaanisha nini? Yaani kitu gani ambacho nimekosa?
Labda uniambie kuna kitu ambacho nilichokunyima mpaka unaamua utoke nje unaenda kunisaliti.
Vipi mbona unaonekana kama umepoteza kitu?
Namtafuta kakaangu.
Sasa wewe unamtafuta kaka yako, mbona unatafuta kwa njia ya kizamani? Kwani wewe huna namba yake ya simu mpigie?
Yaani nishapotezana naye muda mrefu sasa.
Huyo kaka yako yukoje? Na anaitwa nani? Hebu nipe labda nikawa namfahamu, kwa sababu mimi mwenyeji huko unavyoniona. Mimi Alwatan huko.
Mrefu hivi mweupe, anafuga ndevu. Jina lake anaitwa Kevin. Si unamfahamu?
Umesema anaitwa nani?
Kevin.
Kevin. Yupoje?
Mrefu kidogo, mweupe, alafu ana ndevu hivi. Sasa sijajua kwa sasa hivi kama, maana si unajua watu tena tunapotezana.
Atakuwa ndio huyo huyo.
Unamfahamu?
Anakaa huku. Anakaa kwa hizo sifa unazoniambia, anakaa huku, mimi namjua. Yaani namjua kabisa. Sasa huku uko unaenda huku umeshapotea. Yaani huku umepotea kabisa huku. Yaani huku si uko unaenda wapi wewe? Mimi huyo mimi nishampata. Kwa sababu mimi kwa Alwatan. Mimi wananifahamu, wananijua. Mimi huku ndo mtani kwangu huku. Mimi namfahamu. Pia naweza nikakusaidia dadangu.
Wewe kweli unamfahamu?
Namfahamu. Hizo sifa unazonihadisia bila shaka ndo yeye. Anakaa huku juu, huku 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 huku. Huku uko unaenda unapotea kabisa. Huku unapotea kabisa huku. Huku huku ndo napokaa. Mimi ndo napoelekea, naweza kukupeleka.
Basi sawa.
Twende. Mimi ndo nilikuwa napelekea.
Mwajuma, hebu acha bana, mia bwana Mwajuma.
Mwajuma, umetoka nje. Yaani
Mwajuma, mimi nimetoka nje tena nimetoka na nani huko? Mwajuma, mimi mbona mke wangu mimi nakupenda wewe hapa. Eh?
Ungekuwa unanipenda ungenichiti. Ungekuwa unanipenda ungenichiti.
Mwajuma, mimi sijakuchiti. Sasa nimekuchiti na nani?
Mwanaume mwenzako ametoka huko alikotoka mpaka hapa nyumbani kwetu, anafika anatoa maneno machafu, maneno ambayo hayaeleweki. Eh? Hivi mwanaume wewe, mimi nikupe nini ili uridhike? Eh? Kila kitu ninakupa. Eh?
Lakini bado unanisaliti.
Mwajuma, hebu hicho kitu sio kweli. Yaani mimi nikuchiti kuna mwanamke gani? Na huyo mwanaume ni nani? Mimi siwezi kufanya hivyo mamangu, ninavyokupenda tena. Mimi naona weshaanza tu kutia fiti na hapa. Wanaona jinsi tunavyopendana, tunajaliana, unanipenda na kupenda mke wangu. Mimi kweli nikuchiti na nani na nani? Na huyo mwanaume ni nani kwanza? Mimi sijui.
Siwezi kukusaliti wewe kipenzi changu. Sasa nisikilize. Unakula kwetu, unalala kwetu, unaamka kwetu, hamna mchango wowote unaochangia, lakini bado unaendelea kunisaliti. Sasa nasema hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi.